Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yako ya kijanja ya Rick Media. Usiache kusubscribe hapa kwenye YouTube channel yetu ili uzidi kupata info mbalimbali za wasanii kutoka nje na ndani ya Tanzania. Pia usiache kutembelea kwenye website yetu ambayo ni www.rickmediatz.com. Hapo utapata info mbalimbali za wasanii kutoka nje na ndani ya Tanzania. Weka comment yako, like yako kutosha, bila kusahau kusubscribe hapa ili uwe mtu wa kwanza pale tunapoweka habari zetu zikufikie wewe moja kwa moja. Siku za hivi karibuni msanii wa muziki wa Bongo Flava NAY wa Mitego aliweka picha kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha jamaa mmoja hivi akiwa amemshika simba na mchana, yani kama mtu ambaye anamuua simba kikatili, kitu ambacho kiliamsha hisia nyingi sana kwa mashabiki wa DIAMOND PLATNUM. Watu wengi wakisema kwamba pengine Nay ameweka picha hiyo kwa nia na madhumuni ya kumkashifu DIAMOND PLATNUM, yani kumtabiria DIAMOND PLATNUM kuweza kushuka. Sasa NAY wa Mitego ameweza kujitetea jana kupitia kipindi cha The Playlist cha Times FM ambacho kinahostiwa na Lil Ommy na kusema kwamba si kweli kwamba yeye aliweka picha hiyo kwa ajili ya kuonesha kwamba DIAMOND PLATNUM anaenda kushuka muda si mrefu, ila aliweka tu kwa ajili ya kuwapima mashabiki uelewa wao juu ya issue nzima ya yeye na DIAMOND PLATNUM. Nikimnukuu NAY wa Mitego anasema kwamba Diamond ni mshikaji wangu, tumefanya kazi kubwa, sidhani kama imefika hatua ya sisi kuwa maadui kiasi hicho, na siwezi kumwombea mabaya kiasi hicho, lakini tunaona changamoto anazozipitia, amesema Nay. Lakini pia Nay ameongeza kwa kusema kwamba nilijua tu ile picha wa Bongo kila mtu ataongea la kwake, lakini sina tatizo na DIAMOND PLATNUM na hata kama alipo basi tutalimaliza, ila picha ilikuwa haimuhusu kabisa kabisa kabisa. NAY wa Mitego na DIAMOND PLATNUM wameshafanya kolabo mbili, Mziki Gani pamoja na Mapenzi Pesa. Nay kwa sasa hivi pia anafanya vizuri na ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Mikono Juu ambayo ameachia mwanzoni mwa wiki hii. My name is Ricky Kisalala, nikukumbushe usiache kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. I'm out.